Good morning, karibu sana kwenye magazeti na kikawaida nakuwaga mimi peke yangu Kayla Medy, lakini leo nina mgeni, si ndio?
Leo upo na Mkulungwa.
Aha.
Wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wao wenyewe kwa mapenzi yao wakaamua kunipa AKA mpya, na hii naitwa Babu wa Kitaa AKA Mkulungwa.
Mm. Aha. Aha. Mkungwe na maana gani?
Mkulungwa ni mtu ambaye kwenye mazingira mengine unaweza ukamweka kama wise man, mtu mwenye busara zake, lakini pia Mkulungwa huyo huyo anaweza kawa kwa upande mwingine jembe fulani hivi, umeelewa bwana?
Aha. Uh. Basi karibu sana katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Naitwa Kayla Medy na leo ni tarehe 11. Tuko kwenye mwezi wa mapenzi shata shata.
Yep. Aha, na of course tumebaki siku mbili tatu tu hapa, ile siku ya Ijumaa ikifika tu pale sasa ndo tunajua sasa nani yuko single na nani yuko kwenye umeelewa bwana.
Aha. Mm. Aha. Na niko taken. Okay. Mezani kwetu kama kawaida kuna gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu.
Na hapa mezani pia tuna Majira,
Gazeti la Majira, kuna gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, kuna gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, gazeti la Uhuru, Kweli Daima, bila kusahau gazeti la Mwananchi Tanzania.
Mtanzania, Uhuru.
Na kwa kwanza habari za kitaifa na kimataifa, gazeti la Mtanzania.
Bana, mimi naomba nianze kwa kupitia kurasa ya mbele kabisa kutoka kwenye gazeti la Tanzania Daima, na hapa naona Kinana Makamba Wakubali Yaishe, wajisalimisha kwa kamati ya Mangula, watuliza upepo wa kisulisuli ndani ya CCM.
Mm. Aha. Aha. Aha.
Bana, wazee wako wamejisalimisha, wakulungwa, au sio bwana? Wakulungwa, makatibu wakuu wa zamani wa CCM, Mkulungwa Abdulrahman Kinana na Mkulungwa Mzee Yusuf Makamba.
Mm.
Jana tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii clip za WhatsApp zimetembea tembea sana, au sio bwana?
Mm. Sana. Mno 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 mno.
Wazee wamejisalimisha, na mimi nadhani sasa hivi wazee wako vizuri na chama kwa namna ambavyo tumeona na magazeti ambavyo yameandika.
Mm. Sawa. Ah. Ah.
Ile clip moja inamuonyesha mzee Makamba hayuko ofisini, inamuonyesha yupo kwenye Prado pale nje anaongea na katibu mkuu wa hivi sasa.
Mm. Mm. Wa CCM.
Mzee Makamba kama alikuwa anataka atoke hivi, katibu mkuu akamwambia tulia mzee Mkulungwa, hebu tulia humu ndani tupige story hapa hapa kwanza
Mm. Tulia. Tuyamalize yaishe.
tuyamalize yaishe. Lakini kumbe kiuhalisia ile clip ni kwamba pale walikuwa wanaagana.
Mhm.
Baada ya mazungumzo ndani, mzee Makamba sasa yuko kwenye gari, katibu mkuu wa sasa amemfuata pale anamwaga mzee Makamba.
Wanaagana. Mm. Mm.
Hizo ni habari ambazo ziko mbele.
Mm.
Hapa pia katiba mpya ya mtesa Jaji Joseph Warioba.
Mm. Ni habari ambayo unajipatia katika ukurasa wa 5 kwa gazeti la Tanzania Daima.
Umeelewa bwana? Ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Tanzania Daima. Lakini pia tumeendelea kuona jana aliyekuwa waziri mkuu mstaafu ndugu Fredrick Sumaye, huyu naye Mkulungwa, amerejea nyumbani, amerudi tena CCM.
Mhm. Mm. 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 Lakini tukirudi hapa kwenye katiba mpya, unadhani kuna haja kweli ya Watanzania kuwa na katiba mpya?
Mzee Warioba yeye anadhani wananchi bado pia wana hamu sana ya kupata katiba mpya.
Kwa wewe?
Kwa mimi sina uhakika sana Kayla, hebu niache kidogo. Niache kidogo.
Okay, Sumaye anasemaje?
Sumaye bwana amerejea nyumbani na jana pia tumeona kwenye mitandao ya kijamii na mpaka unacheki amevishwa kanga ya CCM, amefurahi, anakuambia yeye CCM yuko tangu tano, kwa hiyo wampokee.
Mm. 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 CCM karibu nyumba. Lakini mbona imekuwa hii kila back and forth, mtu anaenda anarudi. Kwa mfano tukikumbuka kipindi kile Masepetu alienda alirudi. Kuna wengine yani imekuwa ni kwamba mtu akitoka kwenye chama then anarudi CCM.
Ni siasa ndivyo ilivyo.
Ni sawa.
Ni siasa ndivyo ilivyo. Na sio Tanzania tu.
Okay.
Nchi tofauti kibao, unaweza ukatoka chama chako na ukarudi chama chako.
Mm. Okay.
Unless labda kama wawekewe sasa utaratibu kwamba ukitoka ndio imetoka, sio igwende igwile. Maana unajua igwende igwile, yani unakwenda unarudi. Sasa wakisema tu igwende peke yake, hapo sasa ndio pazito. Na hutosikia watu wanatoka toka ujue. Bwana, hilo lilikuwa ni gazeti la Mtanzania Daima wa 5.
Okay, ambayo habari unajipatia katika ukurasa wa 5 kupitia gazeti la Tanzania Daima. He.
Mahakama ya Mbana Zitto Kabwe.
Mhm.
Mahakama ya Mbana Zitto Kabwe. Hii habari unaikuta ukurasa wa 2.
Lakini anaumwa. Yuko Marekani.
Yes, of course tumeona picha jana zinaonyesha kwamba yuko hospitali Marekani. Sasa sisi sio madaktari na sisi sio wasemaji wa Bwana Zitto wala sio wasemaji wa chama chake na sio pia wasemaji wa serikali.
Mhm. Okay. Okay.
Tuiache kama ilivyo. Katafute gazeti la Mtanzania Daima utajikutia hiyo habari ukurasa wa 2.
Okay. Mhm.
Afisa mifugo mbaroni.
Okay.
Kafanya nini afisa mifugo?
Mm.
Tutajua. Kaitafuta Mtanzania Daima, ingia ukurasa wa 6 ucheki.
Najisomea kwa kina. Kuna habari inayosema waliosajili vikoba faini milioni 10.
Bana. Sasa hapo bwana. Hivi mke wangu hayupo kweli kwenye hivi vitu hivi?
Aha. Alafu kuna siku nilikuwa nasoma gazeti ilikuwa nasema kwamba vikoba vinafanya ndoa nyingi kuachanisha ndoa.
Mimi mke wangu mwenyewe nilishampiga kabiti.
Kuachana. Kwa nini?
Vikoba vikoba, invoices zinakuwa nyingi.
Lakini sasa kwenye kujenga familia lazima mtaangalia kwamba financially mko vipi. Lakini vikoba vinasaidia.
Invoice nyingi, baada ya siku moja mume wangu naomba shilingi 20,000 nadaiwa vikoba. Siku ya pili tatu mume wangu naomba 20,000.
Lakini naye si anakukopesha.
Invoices zinakuwa nyingi.
Ina maana ni vibaya vikoba.
Mimi binafsi Binafsi sipendezwi sana awe girlfriend wangu awe mke wangu, of course mimi nimeoa, lakini sipendezwi kwa sababu nimeshaona matatizo mengi yamekuwa yakitokea, hasa Uswahilini huko tunaona watu wakishindwa kufanya marejesho, unakuta kikundi kinavamia kwenye nyumba, wanapukutisha mali zote, wanakwala kila kitu ndani, vigodoro nini, alafu unakuta baba mwenye nyumba uko pale unakaa nje, unaona godoro lako linatolewa, unajiuliza nalala wapi leo mkulungwa.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mhm. Okay, sasa tumesoma gazeti la Tanzania Daima, tunaelekea kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Mpashe.
Kupitia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni kuhusiana na shahidi adai mahakama Zitto Kabwe amelazwa Marekani. Ni habari ambayo unajipatia katika ukurasa wa 3.
Hiyo ni
Ni habari ambayo pia tumeiona kwenye gazeti la Tanzania Daima.
yep.
Aha, tunaelekea kwenye upande wa yaliyomo, tuna matibabu ya Lissu yafikia milioni 900.
Bana sio mchezo. Bana.
Yaani mpaka umeshusha pumzi. Hauna bima afya.
Bana, yani matibabu hayo.
Eh.
Kwanza hiyo milioni 900 hiyo na nyumba ngapi unajua kitaani hapo? Hapo Uswahilini kwangu Mikocheni pale nina nyumba 3.
Mm. Okay.
Yaani nakula kodi kila mwisho wa mwezi.
Mm.
Miguu juu tu hivi. Nakuwa nakula upepo tu kila jioni.
Tena hapo pengine labda kuna zile labda panado zingine zilizokuwa nakunywa labda hawajazihesabia.
Bana sio mchezo.
Ni hela nyingi tu.
Kwa hiyo hii matibabu ya Lissu yafikia milioni 900.
Mm.
Makamu mwenyekiti wa Chadema na wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amedai gharama.
Demokrasia na maendeleo. Mm.
Hiyo habari unajipatia,
Arejeshewe, apewe kwenye ukurasa wa 3 kupitia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
sio mchezo.
Mm-hmm. Tuelekee kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima. Leo ametuandalia nini?
Hapa wanakwambia pigo lingine zito la tua kwa mafisadi. Of course hii ni habari ambayo hatukuipata hii kwenye magazeti mengine yaliyopita.
Okay.
Hii pigo lingine la tua kwa mafisadi.
Mm. Mm.
DPP awaliza tena awaliza tena kwa kuwataifisha mali mabilioni na kukabidhi serikali.
Mm. Kuwataifisha mali mabilioni. Mm.
Zimo fedha taslim, dhahabu, utitiri wa madini ya vito yenye thamani, kufuru ikiwemo almasi na tanzanite, nyumba hadi Mikocheni, viwanja, magari bei kali.
Mhm. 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 Hadi Mikocheni viwanja magari. Umesoma kwa hisia sana.
Nimesoma kwa hisia kali sana. Yaani hapo wakulungwa yale magari nini makali yale mavilimo kwanza yale mwana ukome zile V8 zote zile DPP kazipukutisha zile, kazitia chimbo.
Mm.
Umeelewa bana, yale mabangalo yale majumba ya Mikocheni yale makali makali yale yote yale kayakamata yale, piga chini.
Mhm. Mm. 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 Alafu unajua wakati mwingine kwenye vitu kama hivyo unakuwa unajua kwamba okay, kumbe serikali yetu ina pesa, kumbe kuna watu wanachukua pesa, kuna watu wanajibinafsishia tu pesa za wananchi bila kujali. Wakati wengine sema tumwachie DPP.
Haya maagizo aliyashatoa rais wakati wa kampeni mwaka 2015 alisema hizi hela zinarudi, ndio hii hapa.
Mm. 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 Okay. Lakini kuna habari nyingine nasema vyuo 10 vya ufundi vyafutiwa usajili. Ni habari ambayo unajipatia katika ukurasa wa pili ambapo panga la serikali limetoa katika vyuo 10 ambavyo vimetokana kwenye vigezo kutoka kwenye elimu kulingana na matakwa ya kozi kimtaala kutopaswa kutumia, vimefutiwa.
Habari hiyo pia unaipata kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru.
Mhm.
Au vipi bwana?
Mm.
Tunakwenda mbele, tunakwenda mbele. Tanzania habari zimekuwa ni zile zile ambazo tumezisoma. DPP ataifisha mali za mabilioni, yapo madini, magari, nyumba na viwanja.
Mhm. Mhm.
Habari pia ya Wakulungwa ndio imemake headline, na Wakulungwa kila gazeti wako mbele.
Mhm.
Mkulungwa huyu hapa Abdulrahman Kinana, Mkulungwa huyu hapa Mzee Yusuf Makamba wako mbele, na Mkulungwa Mangula.
Mm. Okay.
Hatari hiyo jana Lumumba hapo.
Okay, gazeti la Majira.
Kwenye Majira mzee Makamba Kinana wategua kitendawili, wahojiwa kamati ya Mangula, na baada ya kutinga ofisi ya CCM Lumumba wamaliza utata uliotanda kuwa makada wamegoma kuhojiwa.
Mm. Mhm. Okay.
Watu wengi walikuwa nadhani wazee watagoma nini baada ya hivi, unajua wazee waraka, lakini pia wakapata wito kutoka kwa chama.
Mm. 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 Mm.
Watu wengi wakawa wanadhani bwana Wakulungwa, kwa sababu wao Wakulungwa lazima watagoma, watagushua, lakini Wakulungwa wamejisalimisha kwa ofisi ya Mangula.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia ni jambo la heri na la kufurahisha kuona Wakulungwa wakikaa mezani, kwa sababu wao ndio wazee wa chama.
Mm.
Au unasemaje bwana?
Mhm. Kabisa. Tunaenda kukamilisha kupitia habari za kitaifa kimataifa kupitia gazeti la Mwananchi Tanzania. Jana wiki hizi mbili tatu kumekuwa na kelele sana kuhusiana na nzige. Nchi za jirani zimekuwa zikilalamika sana kuhusiana na nzige, lakini kupitia gazeti la Mwananchi Tanzania, Mwananchi Moshi ataharuki taarifa za nzige kuingia nchini. Aha, nzige.
Hivi Kayla, nzige wewe unawajua vizuri?
Nawajua.
Ukiwaona wanafanana nini?
Nawajua. Wanafanana kama wale ni panzi, si ndio?
Kama panzi, kama wale
Kama panzi.
umeelewa? Panzi fulani balangulu wale.
Balangulu wakubwa.
Wale si nzige wale. Wale si mchongo wao wanakula mazao tu.
Ndio.
Hivi kama Bukoba kule kwetu na maeneo mengine tunakula senene, panzi. Hivi na sisi hawa tunashindwa kuwapiga msosi.
Lakini wale hawaliki mbona? Labda kama ingekuwa ni China, kwa sababu wale wenzetu wanakula popo. Imagine wamekula popo wanapata corona. Sisi tukila wale.
Hasa nzige si jamii ya senene, jamii ya kumbikumbi, jamii ya panzi.
Sawa, mbona popo na yenyewe si ndio hiyo jamii hivi ndio tuseme popo sio ndege.
Popo ndege. Sio jamii ya ndege.
Popo anazaa.
Popo anazaa naye, sio mchezo. Mkurungu kama nimepotea lakini nimerudi sawa.
Tumekamilisha kupitia gazeti la Mwananchi kupitia habari za kitaifa na kimataifa, uchumi pamoja na upande wa kwenye upande wa jamii.
Bana, mimi nikuache Kayla, asante sana kwa kuniinvite leo kwa mara ya kwanza kabisa kwenye kusoma magazeti. Hopefully utaendelea kunikaribisha ili mimi kwanza nimependa yani kuwepo katika hili eneo. Una enjoy sana Kayla.
Na mimi nimependa kwa sababu kuna habari zingine za wakulungwa sizijui, alafu unapata kunipatia.
Au vipi eh? Basi nitakuwa nakugea habari za wakulungwa kila siku. Wewe nikaribishe tu kwenye meza yako.
Okay.
Nikuache umalizane na habari za michezo.
Okay.
Good morning.
Tunaelekea kwenye upande wa burudani na michezo, na kama kawaida tunaanza na gazeti la Tanzania Daima. Niambie leo Kicheko kuna nini?
Aisee, Tanzania Daima, Yanga da Simba Moro.
Kuna kijani na nyekundu hapo.
Kila mtu ave na kwao, yani kila mtu afe na kwao, ndio leo.
Okay.
Huu ni ukurasa wa nyuma wa gazeti la michezo la Tanzania Daima.
Okay. Kwanza tujuane huko Simba Yanga.
Mimi bana, kama nilivyovaa inajieleza. Mimi ni Yanga bana. Kila mtu na lake, viwanja vingine saba, shughuli pevu.
Okay. Okay, habari unajipatia katika ukurasa ngapi?
Leo hiyo ni ukurasa wa nyuma kabisa wa mbele huku.
Okay.
Kocha wa Yanga mzungu, si hatunaga Afrika.
Okay.
Kocha wa Yanga Luis Mail akiwaelekeza wachezaji kuhusiana na leo uchezaji wao wakiwa uwanjani kwa mara ya mwisho akikamaliza
Mtashinda kwanza.
mazoezi. Unasemaje wewe? Una malaria Kayla, yani leo kama tutawakosa sana 12 bila.
Nimesema tu nilikuwa nauliza. Okay. Tubeti.
Tunabeti tubeti, mimi michezo ya hela waga sina. Mimi kuchezea chezea hela, mimi mchaga mchaga nachezeaga hela.
Okay, ehe.
Katika kurasa la michezo Nipashe, Simba Mtibwa vita vya kujeruhiwa leo. Msimbazi waahidi furaha kwa mashabiki.
Mashabiki kati
Katwira aweka kando ushindi wa Mapinduzi wa Kapu asema.
Cup. Na habari unajisomea katika ukurasa wa 30 katika gazeti la Nipashe.
30 katika ukurasa wa Nipashe.
Katika gazeti la Nipashe.
Katika gazeti la Nipashe umo umo changanya twende.
Haya, ehe, katika gazeti la Nipashe.
Mwananchi anakwesale ligi kuu machozi ya jasho na damu. Hii kama albamu ya Profesa J, machozi na damu, unaikumbuka? Hii vita imerudi tena.
Okay.
Aise, Dar es Salaam Yanga zikiteremka uwanjani leo kusaka pointi tatu zile muhimu.
Okay.
Mechi ya kwanza inachezwa saa 1, kuna ile nyingine inachezwa saa 2. Huu ni ukurasa wa nyuma wa 32 wa Mwananchi, gazeti la Mwananchi.
Okay.
Michezo unaona wachezaji wanapasha pasha pale. Sasa hivi nikiangalia hata wachezaji wa Simba naona hamna aliyekonda.
Okay.
Kama sisi hivi yani tunanenepa afu tuna bana, Simba Yanga Azamu watangaza kiama mechi za leo.
Okay, kupitia gazeti la Majira.
Mbona shughuli hiyo? Bwana Siaba Ligambile, Ligangile wabeba tuzo za Januari.
Za Januari. Na habari unajisomea katika ukurasa wa 30.
Ukurasa wa 30
Ukurasa wa 30.
wa 30 ndo huku nyuma huku ndo so background huku nyuma. Kamata hiyo gazeti yako alafu utajionia mwenyewe kwenye Majira. Hii shida sasa. Nyingine
Kupitia gazeti la Mtanzania.
kupitia Mtanzania bana, serikali yaitaka TFF kuwalipa waamuzi, yaagiza watakao boronga wapewe adhabu kali.
Adhabu kali. Kwani uoga hawalipi?
Hela unakuta zinaingia lakini kwenye akaunti zinachelewa. So kwamba wanapata hela inaingia lakini zinachelewa lakini zinafika.
Okay. Lakini kwenye akaunti zinachelewa. Okay.
Lakini mradi umepewa wewe ukinunua gazeti la michezo La Mtanzania ukurasa wa nyuma utajionea mwenyewe nini kinachoendelea.
Okay. Okay. Hapo kuna hawa awakumbusha vijana dawa za kulevya.
Ehe, bana, inabidi tusipofanya hivi tutateketea, si unanielewa hiyo? Hii ni kitu cha muhimu, zingatia hii aisee. Tunaenda katika gazeti la Uhuru michezo ukurasa wa nyuma. BMT yatoa maagizo mazito TFF.
Mazito.
Viwanja 9 kuwaka moto leo ligi kuu bara.
Pamoja na
Bana, unaona kazi hiyo. Kivumbi cha ligi kuu Tanzania bara kinaendelea leo ambapo jumla ya viwanja 9 vitawaka moto huku mabingwa watetezi Simba wakiwa ugenini kuivaa Mtibwa Sugar.
Okay.
Wewe unakulaga sukari?
Ndo timu ya nyumbani hiyo.
Wewe chai yako kwa sababu maisha jinsi yalivyo, mimi ninavyokuona kasi kuoti kwenye sukari hivi.
Ah, ndo timu yangu ya nyumbani, lazima ni support chama langu la nyumbani.
Basi na Yanga watakuwa wenyeji wa Mbeya City.
Okay.
Kule kwa mheshimiwa Mbeya City kule shughuli iko.
Yaani unapotaja Yanga unataja kwa hisia kabisa.
Nataja kwa hisia kwa sababu kile kitu kimenivaa moyoni.
Okay.
Alafu wewe kama ni mwasisi na uko Yanga na una jina kupitisha hata mishahara ya watu kama mimi, kiniuzi tunaona mshahara wako usiingie nsi moja tu.
Yeah. Okay. Okay.
Hiyo ni ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru michezo, utaratibu ndio huo. Kanda Nyoni Kapombe marejeo dimbani.
Okay.
Usikose kuangalia ama kufuatilia magazeti kurasa za michezo. Ulikuwa na mimi Kicheko upande wa michezo na ndugu yangu hapa.
Okay. Kayla Medy, kwa heri.
Habari ndio hiyo, kwaheri. Tukutane tena kesho balaa duniani hili. Kiru.